إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu katika imani, tuna haki kuendelea kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia na kutuwezesha kuwa bado tunaishi katika masiku matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, masiku ambayo ni nafahat, ni zawadi, ni ofa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa kama alivyotukumbusha katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, if'alu khaira dahrakum wa ta'aradu linafahati min rahmatillah fa inna lillahi nafahatin min rahmatihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha kwa kutuambia if'alu khaira dahrakum, fanyeni kheri maisha yenu.
Lam yaghtanimha bi ta'ati llah wa ibadatihi, hatukuyatumia kwa kumtii Allah wala kwa kufanya ibada yoyote, au akthara fi dhalik, au mtu amefanya upungufu zaidi. Mpaka leo hii Ramadhani ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa bishara, man hurima khairaha fakad hurim, yule aliyenyimwa kheri zake mwezi huu itakuwa ndiyo amenyimwa, hakuna kheri atakayoipata. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala kwa umuhimu wa siku hizi ambazo ni chache akatuambia ayyaman ma'dudat, ni siku zenye kuhesabika, si nyingi, ni siku zenye kuhesabika, kwa maana tuzitumie vizuri, tupate ofa ya siku hizi, yale tunayoyatenda ambayo yanalipwa zaidi tuyapate ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Al-ayyam inqadat, siku zimeenda. Ahbabi fillah, qalila, imebaki chache na huenda ni machache ambayo tumeyafanya sisi.
Ibadallah, lazima tujifanyie muhasaba. Hatuwezi kwenda katika maisha haya tuliyonayo na tukifikiria akhira, lazima tufanye muhasaba. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tuzifanyie hisabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Naamini hata katika shughuli zako, biashara zako, haufanyi tu hivi hivi, bali una mahesabu ya dhati. Biashara hii imeniingizia faida kiasi kadhaa, biashara hii imeniingizia hasara kiasi kadhaa, biashara hii hainifai kwa msimu huu. Ma hisabuna amama Allah subhanahu wa ta'ala, hisabu yetu ambayo tunaenda mbele ya Allah, ni nani anayejua hisabu yako? Na kuijua hisabu yako ni khutba ya matendo yako ambayo umeiweka wewe. Umejiwekea khutba gani katika maisha yako? Na iwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mara ngapi umesoma Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mara ngapi umemwelekea Allah kumlilia shida zako na matatizo yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Au ni mwezi wa kucheza karata na madhuna, na wengine wale wanajiona na nafasi ule wakati baada ya kufutari wanasema wanaenda kucheza boli, wanaenda kucheza mpira. Hakuna tarawih, hakuna lolote, na watu wanakesha huko. Akirudi nyumbani amechoka, ni saa 8 za usiku, ni saa 9, karudi nyumbani anakula chakula cha daku, analala. Na saa nyingine anamwambia bwana, mimi Ramadhani hii, akwambia huwezi kunipata mimi, naamka saa 7 kasorobo, pengine nende msikitini nikaswali, sababu ni Ramadhani. Kalala muda wote mpaka saa 7 kasorobo. Amechuma nini ambacho kitamsaidia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huu ambao tayari tumeshaupata, tumeupata nusu, na wallahi huwezi kuamini, yani kana kwamba Ramadhani haikuwa, jinsi ule uharaka wa siku unavyokwenda. Ahbabi fillah, fa innahu la budda min ightinam fi jamii awqat, lazima tuhakikishe tunajipatia faida katika nyakati zetu zote ambazo tunazoishi nazo, hasa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Liannahu yunadi munadi fi kulli laila, wallahi katika siku tulizo nazo, kila siku Allah anamtuma mwenye kunadi, anatunadia sisi, kama jaa fi hadithi sahih, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi. Kila usiku wa Ramadhani Allah anamtuma mwenye kunadi, anatunadia sisi, ya baghi alkhair aqbil, ya baghi alkhair aqbil, ewe unayetaka kheri zikimbilie, zielekee hizo kheri, ndio zinaenda zake. Masiku yanapita hayarudi, masiku yenda zake hayarudi tena. Na wala maneno haya si ya starehe kama vile watu wanavyostareheshwa kuna kina Juma Balo, si ndio? Siku za pita zikipita hazirudi, lakini watu wako kwenye starehe, hazikweli hazirudi kidhati. Wama min ayyam wa kullama marra yawm falaysa minha yaud. Ijumaa ya leo si Ijumaa ijayo. Hii ni Ijumaa ya tarehe mbali na inayokuja ni ya tarehe mbali. Je, zikipita majuto yako yakoje? Ulikuwa na miaka 30, una 40, una 50, lakini pia mwanadamu asivyojua na asivyojitambua aweza na yeye akaiga akasherekea, asema mzee fulani anasherekea amefikia miaka 70, amekamilisha miaka 80. Happy birthday to you. Hapa si furaha, ni umri wa hatari ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amebashiria, Amaru ummati baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni kati ya 60 mpaka 70, wa aqallu ma yajuzu dhalik, ni wachache wanaofika huo. Yeye kipenzi cha Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam kaondoka katika ulimwengu huu na miaka 63. Ahbabi fillah, wallahi Mwenyezi Mungu anatupenda, na katika kutupenda ni ofa hii aliyotuletea. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ya baghi alkhair aqbil, ewe ambaye mwenye kutaka kheri zikimbilie kheri, wa ya baghi shari aqsir, na wewe ambaye unayetaka shari punguza, punguza spidi zako. Huu ni wakati wa kheri, tufanye kheri ili Ramadhani ikiisha, basi na sisi hata tumuombe Allah kwamba azitakabali ibada tulizofanya, lakini tutamuomba Allah kwa kipi ambacho hatukifanya. Masahaba ilikuwa wakimuomba Allah awafikishe Ramadhani miezi 6 kabla ya Ramadhani, ni umri mrefu, lakini wanamuomba ya Rabbi ballighna Ramadhan, ballighna Ramadhan. Limadha asahaba kanu yad'una dhalik? Kwa nini masahaba walikuwa wakifanya hivyo? Wanajua Ramadhani ni msimu wa kheri. Man hurima khairaha faqad hurima, mwenye kunyima kheri amenyimwa. Wangapi miongoni mwetu sisi, ndugu zetu, jamaa zetu, ambao waliitaka Ramadhani Allah wafikishe kwa afya, hawakufika. Wengine ni wagonjwa, wengine wamekufa, wengine wameianza siku 2 siku 3 wamekwenda. Waliitaka Ramadhani. Sisi ambao fursa tumeipata, waya asafa, tunafanya nini? Bali kila siku zinavyozidi kuisha za Ramadhani ndiyo watu hupungua kwenye misikiti, kushughulishwa na sikukuu. Sasa ile mwanzo ndio ulikuwa unashughulishwa na Ramadhani, badala ya kwamba ndiyo kujitahidi zaidi, kwa sababu khitamuhu miski, kitu chochote mwisho wake ndiyo miski, hasa katika Ramadhani. Ya baghi alkhair aqbil, ewe mwenye kutaka kheri, tuiendee tuielekee kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Wa ya baghi shari aqsir, na wewe mwenye kutaka shari iweke mbali na shari hiyo. Angalia neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa sisi waja wake ndani ya mwezi wa Ramadhani, walillahi utaqa minan nar wa dhalika kulla layla. Walillahi utaqa minan nar, Allah kila siku katika mwezi wa Ramadhani huwaacha watu huru na moto. Na hapa ndio inathibitisha ile hadithi ambayo iliyogawanya haya makumi kwamba ni hadithi ambayo si sahihi, kwamba Ramadhani awaluha rahma wa awsatuha maghfira wa akhiruha atqu minan nar. La, zitapinganaje hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wachunguzi wanasema ile si hadithi, ni maudhua. Haiwezi kwamba Ramadhani mwanzo ndio ni rahma, awsatuha maghfira, rahma imeondoka. Arramadhani kulluha rahma wa kulluha maghfira wa kulluha itqu minan nar. Ramadhani yote ni rahma, Ramadhani yote ni maghfira, Ramadhani yote ni kuachwa huru na moto. Na haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walillahi utaqa minan nar. Allah kila siku anawaacha watu huru na moto, wadhalika kulla laila, na hilo kila usiku wa Ramadhani. Mimi na wewe tujiulize, tutakuwa katika waja hao wa kuachwa huru na moto? Lakini kwa juhudi zipi ambazo zitaonyesha kwamba sisi tuwachwe huru na moto? Huwa twaamka tukamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, au ndio sisi tunaona pia kwamba ile qiyamu layl, salatu tarawih pia ni ndefu mno? Ah, bwana msikiti ule bwana, hapana bwana, ndefu sana tarawih yake ndefu, mwezi mmoja ukiisha ukaswali isha yako na wadhuha.
Hii ni mwezi mmoja kwa sababu ni wa machumo, ni chuo cha mafunzo. Ramadhanu shahrul birri wal hasanat, shahrun bihi tasifu an-nufus min al-adha bitilawati al-Qur'ani wat-ta'at. Huu ni mwezi wa taa, ni mwezi wa wema, ni mwezi wa ihsan. Lazim ibadallah tujipinde, tujielekeze kwa Allah kwa kuyatenda yaliyo kheri. Ahbabi fillah, hakika munadi huyo ambaye anayenadi kwa maneno haya tuliyosema ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la zala tunadi fi awwal shahri wa fi wasati shahri wa ila akhir shahr, bado anaendelea kunadi, ya baghi alkhair aqbil, ewe mwenye kutaka kheri, hebu elekea katika kheri. Ewe ambaye unataka shari, achana na shari, elekea kwa Allah. Lillahi utaqa minan nar, Allah anawaacha huru na moto, na sisi tuwe katika hao. Mwenyezi Mungu atujalie minal utaqa minan nar. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao ni wenye kupata faida na ghanima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ahbabi fillah, inna al-istimrar fi shahd al-himma wa tajdid al-azima wal qiyam min a'mali salihat. Ndugu zangu katika imani, hakika kudumu katika kuwa na himma, himmatul aliya, tuwe na himmatul aliya, himma ya juu katika kujituma kuhakikisha kwamba tunakuwa miongoni mwa wale ambao ni wenye kufuzu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujadidishe al-azima. Al-azima ni kitu ambacho ni cha juu zaidi. Nia inaweza ikawepo, lakini azma, mtu anaweza kuambia jambo akwambia nayo nia, nayo nia, ndiyo nayo nia, azma. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Angalia, azma ni kitu kinakusukuma katika kuyatenda yale ya kheri. Kwa hiyo lazima tuchukue azma na tuangalie kwamba kweli siku zimepita na zilizobaki hizi ni chache, iwe ni fursa ya kuzitumia vizuri. Kama nilikuwa nikisoma juzu moja ya Qur'ani, nijitahidi nisome tatu, au kila swala nisome moja, na linawezekana. Ikiwa nawafuturisha watu watano, futurisha hata 20. Ikiwa nimewasaidia vyakula watu 10, niongeze zaidi kuwasaidia. Ahbabi fillah, wallahi sisi wanadamu, hasa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umri zetu ni fupi mno, lakini matendo yetu ni makubwa mno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi, na ndio zile ofa. Ifalu khaira dahrakum, fanyeni kheri maisha yenu yote. Wataaradu linafahati min rahmatillah, na tuwe tayari kuzipokea na kuzifanyia kazi ofa ambazo zinatokana na rehema za Allah. Fa inna lillahi nafahatu min rahmatihi yusibu biha man yashau min ibadihi fasalu Allah Lazima tumuombe Allah atuwafikishe na atujalie katika kheri hizo. Kwa hiyo tuwe na azma ya kwamba tutakuwa na himma ya dhati, tutaswali, tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tutaleta dhikri na iltijahat, kwa sababu siku zinapita na sifa ya muumini ni dhikri na kuhakikisha kwamba anakithirisha kumwomba Allah, kumshukuru Allah kwa neema alizotupa. Allah subhanahu wa ta'ala, tumesema katika aya ya mwanzo, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa, Allah ndiyo aliyejalia usiku na mchana zinapishana. Nini lengo? Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura, yule anayependa kweli kukumbuka. Na mwanadamu wa kweli ni anayekumbuka. Mwanadamu aliyeghafilika hana sifa ya Uislamu wa kweli. Mwanadamu ni yule anapofanya lolote tadhakkar, kumkumbuka Allah. Kwa hiyo lazima tuwe na sifa ya kukumbuka kwamba tunakotoka tumefanya nini na tunakokwenda tufanye nini. Anayetaka kukumbuka au yule ambaye anataka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tumshukuru Allah, sisi waja wa Allah. Allah ametupa uhai, ametupa afya, ametupa neema mbalimbali. Tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo alizotupa. Ndugu zangu katika imani, napenda kukariri tena na kukumbushana kwamba shahru Ramadhan shahru Qur'an, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Faaqbilu alayhi ala kitabillah, tukielekee sana kitabu cha Allah. Sababu Mwenyezi Mungu alipoileta saumu alitupa habari, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ulioteremshwa Qur'an. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza namna gani alivyokuwa akijiwa na Jibril akimsomesha, akimuhifadhisha Qur'an. Hii ni dalili ya kuonyesha ukubwa na utukufu wa Qur'an. Nidhamu na hishma ya Ramadhan ni kukielekea kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye wingi kuisoma Qur'an, kufanya wingi kuisoma Qur'an ta'liman wa qira'atan wa tafsiran wa tadabburan. Tuisome Qur'an kwa kujifunza, tuisome Qur'an kwa tafsiri, tuisome Qur'an kwa kuizingatia. Na ndiyo maana ya kwamba lazima tuisome Qur'an na tuwaidhike nayo, hasa ikiwa ni ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani tulionao. Ibadallah, nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alfaizin fi darain. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن.